Kubwa ni kwamba katika mchezo huu mara ya kwanza nafikiri kwangu mimi naongea katika big matches ambapo sijaangalia mpinzani anavyocheza. Na sababu kubwa ya hiyo ni kwamba mpira ni mchezo wa magoli na sisi hatufungi magoli. Kwa hiyo hamna sababu ya kumwangalia mpinzani kama we mwenyewe bado hujaweza kusort out issue yako ya kufunga magoli. Kwa hiyo maandalizi makubwa ya mchezo wetu dhidi ya Simba umelenga katika jitihada ya sisi kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Kikubwa kimekuwa ni hicho, na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa. Sio kwamba katika michezo yetu tunayocheza kwamba tupate nafasi, tunapata nafasi lakini tunashindwa kuzitumia. Nikitolea mfano tu mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, umiliki wa mpira 68%, tumetengeneza nafasi kama takriban 4 za wazi katika kipindi cha pili, lakini hatukuweza kufunga, na hiyo ndio imekuwa changamoto yetu kubwa. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo kuelekea kesho tumeangalia sasa katika upande wetu sisi katika kushambulia namna gani tuna convert zile chance ambazo tunazitengeneza. Lazima tumpe mpinzani wetu heshima yake. Si tuna set up team ndio saa nyingine kwenye low block kucheza kwenye counter attacks, lakini pale ambapo tutapata nafasi ya sisi kuweza kumiliki na kucheza mpira basi tutacheza hivyo. Kikubwa ni kwamba mara nyingi katika michezo hii mikubwa ambapo tumecheza katika counter attacks, counter attacks zetu zikopo zina kufa either katikati, yani hatufiki kwenye completion, na pale ambapo tunafika kwenye completion basi ule umaliziaji umekuwa ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi tayari umesha sum up game plan ambayo itakuwa kwa kuhusiana na mchezo wa kesho. Nafikiri kikubwa ni kwamba katika ili uweze kutengeneza nafasi itategemeana na umiliki wa mpira. Kama tunaweza kuipeleka game kwenye possession ya 50-50 tutatengeneza nafasi hiyo na uhakika kabisa. Jambo ambalo kama nilivyosema awali ni kwamba namna gani tunakuwa clinical kwenye hizo nafasi ambazo tunazitengeneza. Tunajua kabisa kwamba Simba ni ina quality finishers, wao wakipata nafasi wanazitumia, namna gani tutazuia. Chengine ukiangalia idadi kubwa ya magoli ambayo Simba amefunga ametokana na dead balls. Wana aerial advantage, ukiangalia kuna Kanute ambaye tunajua yeye ndio ni mzuri katika kupiga headers, kuna Wilfred. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo nadhani inabidi tuwe makini sana ni katika dead balls, ukizingatia kwamba Simba wana aerial advantage kubwa sana. Kwa hiyo namna gani tuna set up kwa ajili ya hiyo, na pia kama ulivyosema mwisho ukiangalia where the weak points wakati wao wanatushambulia, je, sisi tukipata mpira zile transition zetu tutazielekeza wapi? Rest defense yao ikoje? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunaweza kuzingatia katika mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili. Kama ulivyosema, wao wenyewe wanagombania nafasi ya pili, sisi wenyewe tunagombania kusalia kwenye ligi. Ndiyo nakubaliana na wewe kwamba bado ipo mikononi mwetu sisi. Shinda mechi zako tatu zilizobakia, more or less guaranteed kubaki kwenye ligi. Pamoja na kusema hivyo, tunatambua kwamba michezo hii ni high pressure. High pressure kuzingatia kesho tutakuwa tunacheza ugenini, Simba naye anahitaji matokeo ili kuendeleza ndani yake ya kutaka kumaliza nafasi ya pili, lakini kikubwa ni it's all down to us, ni sisi wenyewe nini tunakifanya katika hizo mechi tatu zinazosalia. Listen, mimi na imani kabisa tutatengeneza nafasi, hilo na uhakika tutatengeneza nafasi, kwa sababu kila mechi ambazo sisi tumecheza tumetengeneza nafasi, na at some point katika mchezo wote wa dakika 90 kuna wakati sisi tutautawala, na kesho naamini kabisa kuna sehemu tutautawala mchezo na tutatengeneza nafasi. Problem yetu imekuwa zile nafasi tunazozitengeneza hatuzitumii. Kwa hiyo I guarantee you kesho dhidi ya Simba we will get a chance. One or two chances, hiyo na uhakika tutazipata. Swala ni je, tutaziconvert? Hiyo na uhakika kabisa.
Swali kwa mwalimu, labda mwalimu, neno kwa mashabiki na uongozi wa Geita kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Kwanza ni kupongeza uongozi kwamba wanaendelea kutupa support kama benchi la ufundi na pia na wachezaji. Sisi ambacho tunachoweza kufanya kwa sasa ni kuendelea na jitihada zetu za kupambana kuhakikisha kwamba timu ina perform vizuri katika hizi mechi tatu zilizobaki ambazo ni muhimu kwa kwetu sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki katika NBC Premier League.
Sisi kama wachezaji, kwa niaba ya wachezaji, sisi kama wachezaji pressure ipo kwa sababu tunajua tunakutana na timu nzuri, timu yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwetu sisi ile pressure kwetu sisi inatuongezea mentality kwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho, ukizingatia tupo sehemu nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa morali zaidi kwenda kupambana ili kuhakikisha tunatoka hapa tulipo kusogea juu zaidi. Mimi naamini kila mchezo tutatengeza nafasi. Ni kitu ambacho mwalimu wetu ajitahidi sana katika hilo, lakini ile nafasi ambazo tunazitengeneza tukuzibadilisha katika magoli ndio inakuwa ngumu, lakini nadhani walimu wapo kwa ajili ya kazi hiyo na wanaona kitu gani ambacho kinachoendelea.
Wanajaribu kutrain katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunaenda kupata matokeo mazuri na kutengeneza zile nafasi na kuendelea kuzibadilisha kuwa magoli katika mchezo wetu unaokuja, na tutoke hapa tulipokuwepo kusogea juu zaidi.
Labda na neno lolote kwa mashabiki wa Geita Gold kuelekea mchezo wa kesho.
Na mashabiki zetu sisi tunashukuru sana kwa upendo wao ambao bado wanaendelea kutuonyesha pamoja na hali ambayo tunapitia, lakini kwetu sisi bado tunawapa matumaini ya kuendelea kusalia katika ligi hii, japokuwa sio rahisi, lakini kwetu sisi kwa support yao wanaendelea kutupa, naamini tutatoka hapa tulipo kusogea juu zaidi.